Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Hali gani? Matumaini yangu ubuheri wa afya na unaendelea vyema kufuatilia matangazo ya Kishki TV. Karibu tena juma hili katika kipindi chetu pendwa hiki cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale, kipindi ambacho hutufahamisha mambo mengi ya kale tusiyofahamu. Kupitia kipindi hiki tumeweza kumfahamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa mujibu wa vitabu vya kale, nafasi yake ilikuwa ni ipi. Lakini pia tumeweza kumtazama Nabii Isa alayhi salam, nafasi yake kwenye vitabu vya kale. Lakini kwa majuma mawili mutawalia tulikuwa tukimtazama Bwana Paul ambaye naye alikuwa na habari zake chungu mzima. Lakini moja kati ya mambo ya kushangaza kabisa ambayo juma lililopita Sheikh Ngariba aliweza kudadavua kiunaga ubaga kuhusiana na bwana huyo Paul, hasa pale alipokuwa akichanganya maandiko yake, kwa maana akisema hivi, lakini wakati mwingine pia akikana kile ambacho amekisema hapo awali. Ni dhahiri unaona kama ni mtu ambaye amekusudia kuwapotosha ama kuwapoteza watu kwa makusudi kabisa. Naitwa Abdullahi Mashi, niko na Sheikh Daudi Ngariba. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah, namshukuru Allah.
Hali yako Sheikh wangu? Mambo mazuri? Umekuja na joho, nimeshtuka kidogo, akasema mashallah Sheikh Ngariba anakwenda kuongeza mwingine tena.
Hapana mwalimu, tunaingia kwenye kipindi adhimu, lazima uje nadhifu inshallah.
Kabisa. Unajiuliza siku ya ndoa ilikuwaje siku hiyo?
Allahu akbar.
Kama hapa tu habari ziko hivi.
Naam. Aiyo, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kila sifa njema zinamstahiki Allah subhanahu wa taala. Rehma na amani tunamwombea kipenzi wa umma huu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu ndugu zangu, leo tena kwa mara nyingine tena tumekutana ili kufahamishana, maana lengo la kipindi hiki ni kujuzana au kuelimishana yale ambayo yamo ndani ya vitabu vya kale.
Naam.
Na mtu tunayemgusia leo si mwingine ni yule yule ambaye tulimgusia mawiki kadhaa na wiki iliyopita. Huyo si mwingine anaitwa Bwana Paul, ambaye yeye alijiita Mtume Paulo. Sasa basi, katika kipindi kilichokwisha cha wiki iliyopita tumebaini kuwa Bwana Paul kumbe alikuwa ni mtu ambaye anawafundisha watu imani hii kinyume na Nabii Isa, lakini alikuwa anafahamu ukweli kwamba hivi ninavyofundisha sivyo. Baadaye anawageuka, anaeleza ule ukweli ulivyokuwa. Ndio ilichothibitika katika aya hii iliyomo katika kitabu cha Yakobo sura ya 3 aya 8 hadi 10. Lakini sasa haya maneno Bwana Paul ambaye anathibitisha kwamba waliharibu wale watu wa Yahudi Bani Israel, waliharibu nafsi zao. Bwana Paul anasema wameziharibu nafsi zao, wakafuata matamanio na kufundisha, na wakaharibu utukufu wa Mungu aliye hana uharibifu kwa ajili ya sifa ya wanadamu. Sasa basi, maneno haya Bwana Paul umeyatoa wapi? Biblia inaendelea kutufundisha, kwa sababu huyu Bwana Paulo alikuwa anaelewa, alikuwa ni msomi ambaye anafahamu mambo na aliona uhai wa Nabii Isa ni dhahiri kabisa, ukweli alikuwa anaujua, na ndio maana akawa anawapinga na kuwaua wafuasi wa Nabii Isa Bwana Yesu. Sio kwamba alikuwa hajui ukweli, Alikuwa anaujua. Sasa hebu tuone huu ukweli ameupata kutoka wapi. Tunamuuliza Nabii Musa, tunaenda kwa Nabii Musa. Biblia inatoa jibu katika Kutoka sura ya 33 aya 18 hadi 20. Aya hiyo inasema hivi: akasema, yani Nabii Musa anasema hapo, nakusihi, anasema Nabii Musa kuwaambia Bani Israeli watu wake, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Kuambia nani watu wake.
Anamwambia Mwenyezi Mungu hapa Nabii Musa. Nabii Musa hapa anaongea na Mwenyezi Mungu, anamwambia nakusihi unionyeshe utukufu wako. Musa anamwambia Mungu wake, akasema, yani Mungu akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhilisha yeye nitakayemfadhilisha, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha Mungu akasema, huwezi kuniona Musa, huwezi kuniona Musa uso wangu, maana mwanadamu hataniona mimi akaishi. Katika Luka sura ya 33 aya 18 hadi 20. Musa anamuomba Mungu. Uone uzito, manake Musa alipata uwezo mkubwa sana wa kuisikia sauti ya Mungu original.
Mungu alimpa uwezo.
Mungu alimpa uwezo huo. Lakini sasa Musa akawa anataka amuone Mungu live hivi, uso kwa uso, macho kwa macho. Mungu anamwambia Musa, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nitapitisha rehema zangu zote mbele yako, lakini Musa, huwezi kuniona uso wangu mimi.
Lan tarani.
Kwa maana mwanadamu hawezi kuniona mimi alafu akaendelea kuishi. Mungu amekataa. Yaani ukiona tu sura ya Mungu akajidhihirisha kwako, vup, kwamba Mungu ametokeza kwako, ile fahari yake na nuru yake, moyo wako hauwezi kuvumilia, utakufa. Ndio mantiki ya maneno haya.
Ya salam.
Sasa iweje anatokea Paulo anakuja kusema Yesu ndiyo sura ya Mungu, Yesu aliyeonekana na watu wote, Yesu aliyekamatwa mbele ya liwali akawa anaulizwa maswali na binadamu ambao sio wacha Mungu. Huyo Yesu alikamatwa akapelekwa kwa Pilato, watu ambao si wacha Mungu wakawa wanamhukumu asulubiwe, mara apigwe mpaka afe, mara apigwe mijeredi, akapigwa mijeredi Yesu. Alafu ukaiharibu akili yako ndugu yangu, ukasema Bwana Yesu ndiyo sura ya nani? Ya Mungu. Paulo anakuja kutufundisha Bwana Yesu ni sura ya nani? Ya Mungu. Mungu anamwambia Musa, mtume wake mtukufu kabisa Musa, anamwambia Musa, mwanadamu yeyote katika ulimwengu hawezi akaniona mimi alafu akaishi. Wewe ulimwonaje Yesu alafu ukaendelea kuishi kama Yesu ni Mungu? Manake Mungu hana sifa ya kuonekana. Kama ukimuona tu utakufa. Ilikuwaje wale kina Kayafa, wale Mapilato, hawa kina Petro, wanafunzi wake wote walikuwa naye Yesu wanamuona. Ilikuwaje wakaendelea kuishi na wakati wameona sura ya Mungu? Na Biblia inathibitisha kwamba ukiona tu sura ya Mungu basi hapo hapo utomeza mate unakufa. Haya ndiyo mafundisho, ndiyo maana tofauti ya Bwana Paul na mitume waliotangulia. Lakini tunaendelea kulisoma somo hili ili tupate ufafanuzi vizuri. Tunaendelea pia kulisoma hili somo katika Rumi. Sasa tunarudi kwa Bwana Paul, aendelee kutufundisha Bwana Paul katika Rumi. Bwana Paulo aendelee kutufundisha katika Rumi. Lakini kabla hatujaingia katika hii Rumi, Kabla hatujaenda katika hii Rumi, ni lazima tuanzie kwanza katika Matendo ya Mitume. Tuanzie kwanza katika Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya 19 hadi 21. Aya hiyo inasema hivi. Sasa hapa tunataka kuangalia kuhusu wana. Tumetoka kuangalia sura ya Mungu. Sasa hapa tunakwenda, manake ubaya mwingine aliyokuja kuukusudia Bwana Paul, kusema Bwana Paul, ambayo umepingana na maandiko ya mitume waliotangulia, umepingana na maandiko ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ubaya huu mwingine aliyokuja kuuleta ni kusema Yesu ni mwana wa Mungu, akimaanisha kwamba kama alivyosema Yesu ni sura ya Mungu, kwamba sura ya Mungu, yani ukimwona Yesu umemwona Mungu. Sasa akaja na mantiki nyingine tena. Alipoitangaza hii, akaja na mantiki nyingine kabisa, akasema Yesu ndio mwana wa Mungu. Yani mwana wa Mungu kivipi? Sio mwana wa Mungu kiimani. Kama angesema kiimani tungemwamini, tungesema kiimani ni mwana wa Mungu, bi maana alitumwa na Mungu, au sivyo? Lakini yeye anaitakidi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, bi maana kwa kumzaa. Hilo ndilo ambalo anakwenda kinyume na mitume mingine kwa ushahidi huu tutakaotoa hapa. Sasa tunaanza kujifunza kuhusu huu uwana wa Mungu wa Bwana Yesu. Anasema katika Matendo sura ya 9 aya ya 19 hadi 21. Anasema hivi: akawa huko, yani Paulo akawa huko, Paulo akawa huko siku kadhaa wa kadhaa pamoja na wanafunzi walioko Dameski.
Nani sasa anasema hivyo?
Paulo huyo mara akamhubiri Yesu katika masinagogi. Yaani Paulo akaingia kwenye misikiti, akaingia katika misikiti akaanza kumhubiri Yesu ndani ya msikiti, ndani ya masinagogi, kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Sikiliza sasa Biblia inavyosema. Na wote waliosikia wakashangaa, yani wale Bani Israeli waliposikia Yesu anasema, Paulo anasema Yesu ni mwana wa Mungu, wakashangaa wakasema, siye huyu aliyewahubiri waliolitia jina hili huko Jerusalem? Yani anasema huyu sio, maanake wale Wayahudi sasa wakaanza kusema huyu sio yule ambaye ameleta fitna kule Jerusalem. Yani wale anasema manake wameshasikia kwamba kuna mtu anatangaza Yesu ni mwana wa Mungu, mara Yesu ni Mungu, mara Yesu ni sura ya Mungu.
Wameshawahi kusikia habari zake?
Sasa alipokuja pale kwao yule bwana akajifanya, manake tutasoma huku Paulo alikuwa anajigeuza, anaweza kuvaa kanzu na kofia akaingia msikitini na akaomba nafasi ya kuzungumza katika miji ya ugeni alikuwa anafika anafanya hivyo. Unaona, utaona huku atakuja kujieleza mwenyewe bwana Paulo. Sasa hapa aliingia msikitini, wale wakajua kama ni Muislamu mwenzao. Sasa akaanza kuhubiri mle ndani ya msikiti mle bwana Paulo. Alipohubiri akaanza kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Biblia inasema na wote waliosikia wakashangaa, yani wale waliokuwemo mle wakashangaa, kwa sababu neno geni kwao hilo.
Ndio.
Wala hawaamini hivyo. Wakashangaa wakasema, siye huyu aliyewahubiri walioliita jina hili huko Jerusalem? Siye huyu aliyehubiri kule Jerusalem? Wakati naam naam Sheikh, naam,
Tuishie hapo Sheikh Ngariba kwenye maswali hayo. Maswali wanajiuliza wale waumini sasa
Bani Israeli wale wako pale, waumini wako pale katika ule msikiti, wanajiuliza hivi, huyu sio yule ambaye ameleta ile fitna kule Jerusalem?
kwenye ule msikiti. Asante mtazamaji wa Kishki TV, tuishie hapa, tuende mapumziko, alafu tukirejea hichi kitendawili kitakwenda kuteguliwa insha Allah.
Naam,
Majibu yao yalikuwa ni yepi na walimjibu nini Paul?
naam, naam,
Ni mambo ambayo pengine Sheikh Daudi Ngariba ndio ana majibu zaidi.
naam.
Endelea kusalia nasi, muda mchache ujao tutarejea. Taban, mtazamaji wa Kishki TV, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi, na muda huu bado tungali pamoja, ambapo Tumo ndani ya kipindi cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Sheikh Daudi Ngariba akijaribu kukubainishia kumfahamu na kumjua Paul ni mtu wa aina gani. Naam, Sheikh Ngariba, tumeishia hapo. Amefika katika masinagogi ya Wayahudi na akaweza kuwaambia kuhusiana na uwana wa Mungu, kitu ambacho kimeleta mtungo wa maswali kwa wale watu wa pale katika ile sinagogi, kama vile wana wasiwasi, ndio huyu ambaye alileta fitna kule Jerusalem ama huu ni mwingine, wapo wawili.
Naam. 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 Au mwingine. Naam. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, baada ya kupata mkanganyiko huo, wale waumini wakawa hawajamuelewa huyu ni nani, wakaona huyu ndio yule au siye, manake wanajiuliza sasa.
Ndio. Ndio.
Sasa mafunzo haya labda Bwana Paulo aliyapata kwa sababu tu kuna kauli moja ipo katika Mathayo ambayo nitawasomea hapa. Hiyo kauli labda ndio alivyoiona, ndio akaja kuwatangazia Wayahudi kwamba Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Labda kwa kauli hiyo nitaisoma ili niitolee tafsiri ili mpate kuielewa kwa manufaa ya mtazamaji wetu. Aya hii iko katika Mathayo. Mathayo sura ya 3 aya 16 hadi 17. Aya hiyo inasema hivi: naye Yesu alipokwisha kubatizwa, yani wakati ule wa Yohana, Yahaya, nabii Yahaya, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunuka, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Labda Bwana Paulo aliposikia hii, alipoona hili andiko kwamba sauti kutoka mbinguni, bimana mbinguni, bimana kwa Mungu, ikasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Hii ikamfanya yeye sababu ya kuja kuwaambia Bani Israeli kwamba Yesu ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Lakini je, kwani wana ni Bwana Yesu peke yake? Biblia itoe jibu katika Mathayo sura ya 5 aya ya 9. Mathayo sura ya 5 aya ya 9, Bwana Yesu anasema hapana, sio mimi peke yangu. Sasa ngoja niwafafanulie wana wa Mungu ni wengi tu. Hebu tuanze kuangalia katika Mathayo sura ya 5 aya ya 9. Anasema hivi: heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Wapatanishi nao wameitwa wana wa nani? Wa Mungu.
Wasuluhishi hao kwa lugha mashuhuri sana.
Wasuluhishi. Nao na wenyewe wameitwa wana wa Mungu. Sasa na wenyewe tuwaite Mungu au tuwaite ni waungu wamezaliwa na Mungu? Haiwezekani. Kumbe uungu huu anaeleza Bwana Yesu, unaelezwa hapa katika maandiko haya, inaeleza kwamba Mungu akasema huyu ni mwanangu mpendwa, ni mwanae kiimani, siye mwanae kwa vitendo kwamba Mungu ndio kamzaa Yesu. Hapana. Kama ni hivyo basi Yesu anasema hata hawa wapatanishi nao wameitwa wana wa Mungu. Ina maana na wenyewe wamezaliwa na Mungu. Hili ni swali unatakiwa ujiulize. Lakini hatutoishia hapo. Hatukuishia hapo. Maandiko hayakuishia hapo. Bado tunaendelea kuona hawa wana wa Mungu hawa wana wa Mungu. Je, ni Yesu peke yake? Maana kashasema Yesu kashasema ye na wapatanishi pia ni wana wa Mungu. Je, wengine wapo au hawapo? Tunaiuliza sasa Torati ya Musa. Tunakwenda kwa Nabii Musa. Yesu amesema wana wa Mungu, hata wapatanishi ni wana wa Mungu. Musa, wewe unasemaje? Kulikuwa na wana wa Mungu? Musa anasema katika Kutoka sura ya 4 aya ya 22. Aya hiyo inasema hivi: nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wangu wa kwanza. Biblia inasema hivi, anasema hivi, nawe Mungu anamwambia Musa sasa, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, yani Mungu amesema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, tena mzaliwa wangu wa kwanza. Yani Israeli, Unajua Israeli hapa anakusudiwa nani?
Hapana.
Nabii Yakobo. Yakobo ndiye aliyeitwa Israeli na ndiye aliyezaa makabila 12 za Bani Israeli, ndio maana akaitwa Israeli.
Ala.
Sasa Mungu anamwambia Musa, Israeli ni mwanangu mimi, tena mzaliwa wangu wa kwanza.
Kwa hiyo sio malakul maut, huyo ni Yakub, sio malakul maut.
Huyo ni Yakobo, sio malakul mauti.
Asante.
Unaona? Yakobo tayari kabla Bwana Yesu hajatokea wala hajazaliwa wala hajajulikana kama atazaliwa, tayari Yakobo kaishaitwa mwana wa Mungu. Sasa na Yakobo alizaliwa na Mungu, na maana Mungu ndo alizaa
Mama yake Yakub
na mama yake na Yakobo.
haiwezi kuwa hivyo.
Hizi ni mkanganyiko wa fikra.
Ndio.
Lakini Paulo yeye anathibitisha kwamba Bwana Yesu ni mwana wa Mungu. Tutaenda kuangalia hizi habari, lakini tunaendelea tena kujifunza katika tumuone huyu Musa akasema hivi. Bwana Yesu kakataa, Musa kakataa, kasema wako wengi, kasema hata Israeli alikuwa ni mwana wa Mungu. Je, Nabii Suleimani, wewe Nabii Solomon, Nabii Suleimani, nao unatuambia nini katika swala hili la uwana? Nao unatuambia nini? Kuna wana katika kaumi zako? Ilitajwa kuna mwana huko katika kaumi zako. Anasema ndio, katika Mambo ya Nyakati, Nyakati wa kwanza sura ya 22 aya ya 10. Anasema hivi, anasema huyo ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu, naye atakuwa mwanangu. Mungu anasema, anamwambia Suleimani hivyo, Nabii Suleimani.
Ibrahim. Kuhusu Ibrahim.
Anamwambia Suleimani, huyo atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu, huyo atakuwa mwanangu.
Asante.
Yaani Suleimani, Nabii Solomon mwenyewe, nami nitakuwa babaye.
Suleiman.
Mungu anasema, nami nitakifanya imara milele kiti cha ufalme wake juu ya Israeli.
Yakob sasa.
Mungu anamwahidi Suleimani mwenyewe. Yaani wakati huo ni wakati wa Suleimani sasa.
Ndio.
Mungu anasema huyo ndiye atakayejenga nyumba yangu, yani Baitul Maqdis.
Aiyo.
Huyo ndiye atakayejenga nyumba yangu nyumba yangu kwa ajili ya jina langu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya jina langu mimi Mwenyezi Mungu, naye atakuwa mwanangu huyo Suleimani. Unaona? Huyo Suleimani atakuwa mwanangu, nami nitakuwa babaye, na mimi pia Mungu nitakuwa ndo baba yake huyo Suleimani. Nami nitakifanya imara milele kiti cha ufalme wake juu ya Israeli. Katika Mambo ya Nyakati sura ya 22 aya ya 10, Nyakati wa kwanza. Maana kuna Nyakati wa kwanza na Nyakati wa pili. Ndugu yangu mtazamaji, kama unatafuta katika Biblia ujue kuna Nyakati wa kwanza na Nyakati wa pili. Lakini tumekwenda kwa Nabii Suleimani. Kwa Nabii Suleimani. Labda tuangalie tena nabii mwingine yupi? Nabii Yeremia. Nabii Yeremia pia tunamuuliza na yeye anasema ndiyo, katika wana nafahamu. Wapi? Yeremia sura ya 31 aya ya 20 anasema hivi. Je, Efraim, Biblia inasema Efraim siye mwanangu mpendwa? Je, siye mtoto apendezaye? Maana kila nisemapo neno juu yake ningali nikimkumbuka sana. Kwa sababu hiyo moyo wangu unataabika kwa ajili yake. Bila shaka nitamrehemu, asema Bwana. Efrahimu siye mwanangu? Mungu anauliza, kwani Efrahimu sio mwanangu? Siye mtoto apendezaye? Mungu anauliza hivyo. Kumbe hata Efrahimu kabla Yesu hajazaliwa, naye Efrahimu ameitwa mwana wa nani? Wa Mungu. Lakini tukirudi kwa Paulo, Paulo anasema katika Wakorintho sura ya 6 aya 18. Paulo anasema hivi, nitakuwa baba kwenu. Paulo andiko nasema hivi, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Paulo anayathibitisha yale maneno, maanake anageuka tena anathibitisha kwamba Mungu ameahidi atakuwa baba kwa watu wote. Yaani anathibitisha kwamba Mungu atakuwa tena baba kwa watu wote. Unaona?
Na atakuwa na watoto wa kiume na wa kike, huyo Mungu. Lakini huku alianza akasema Yesu ndio mwana wa pekee wa nani? Wa Mungu. Unaona, kwa kuthibitisha kwamba Bwana Yesu alizaliwa na Mungu. Lakini tukiendelea katika Yohana tena kwa haraka haraka tunakuta ushahidi kama huu tena unapatikana katika Yohana. Yohana sura ya kwanza, Yohana wa kwanza sura ya 3 aya ya kwanza. Anasema hivi: tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Nasikia maneno hayo. Biblia inasema tazameni ni pendo la namna gani lililotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Yaani watu wote ni wana wa Mungu kiimani. Yaani baba yetu sisi ni wana wa Mungu, na ndivyo Waislamu tunavyoamini hivyo kwamba viumbe vyote wote tulioumbwa na Mwenyezi Mungu, Mungu ni baba yetu kwa kutuumba, lakini si vinginevyo katika imani ya kumpandikizia sifa Mwenyezi Mungu au kumpa Nabii Isa sifa ambayo ya uungu ambayo haimhusu Nabii Isa.
Naam, shukran sana Sheikh Ngariba, muda umesogea sana, lakini nukta muhimu ambazo mtazamaji hapa atakuwa amezidafua pamoja na mimi amezingamua ni uwana wa Nabii Isa alayhi salam, kwamba si kigezo kukuta mwana wa Mungu ikawa ndio mwana.
Naam. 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 Ndio.
Ukatoa mifano mingi sana kwa mtazamaji kwamba si yeye tu, yupo Nabii Suleiman alayhi salam aliitwa mwanangu, lakini tulishuhudia pia kwa Nabii Yakub alayhi salam aliitwa mwanangu.
Naam. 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 Yakub. Naam, naam.
Nadhani kuna mengi sana hapo tumeweza kuyangamua.
Mwanangu, naam.
Sheikh Ngariba, walau kwa dakika moja umalizie kwa kuweka msisitizo, na kama kuna la ziada uweze kulisisitiza hapo na kuliongeza pia, ili tuweze kufunga kipindi chetu katika siku ya leo.
Naam. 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 Aiyo, Shemash. Naam. Labda tu kwa kumalizia watazamaji wetu, tunamalizia kwa kumtazama Nabii Isa atufungie mjadala huu. Nabii Isa anasema hivi katika Yohana sura 20 aya 17. Yohana sura 20 aya 17. Nabii Isa Bwana Yesu anasema hivi. Anasema katika aya hii anasema hivi, Yesu akamwambia, anasema katika Biblia katika Yohana sura 20 aya 17, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Yaani Bwana Yesu anawaambia Bani Israeli, anamaliza mjadala huu wa uwana na uungu. Anasema hivi, anasema usinishike, anamwambia bwana mmoja, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu nyie Bani Israeli. Huyo baba yangu mimi ndio baba yenu nyie Bani Israeli. Bimaana hapa Bwana Yesu anathibitisha ubaba alionao na Mungu ni ubaba wa kuumbwa au ubaba wa utume, lakini sio ubaba kama anavyoitakidi Bwana Paulo kwamba Yesu alizaliwa na Mungu. Huo ubaba Bwana Yesu anaukataa, lakini anasema kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Anawafundisha Bani Israeli kwamba huyo Mungu wangu huyo naye ndiye Mungu wenu ninyi. Ina maana Mungu wetu, naam, baba yenu pia, Mungu wangu naye ni Mungu wenu pia.
Ameanza na baba yangu na ni baba yenu pia, Mungu wangu. Asante.
Na kwa hiyo haya ndiyo mafundisho halisi ya Nabii Isa Bwana Yesu. Lakini ukimtazama Bwana Paul aliyekuja kuleta fitna, kupanda magugu katikati ya ngano, yaani baada ya Nabii Isa kuondoka, asingetokea huyu Bwana Paulo hapa katikati baina ya Nabii Isa Bwana Yesu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asingetokea Bwana Paulo, basi kusingekuwa na imani tofauti dhidi ya Uislamu, kusingetokea imani tofauti dhidi ya imani aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Bwana Mtume hakufundisha jambo jipya, amefundisha, amefuata Taurat, Zabur na Injil, na hivi ni vitabu alivyopewa mitume kuanzia Nabii Adam mpaka kufika kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Asante sana Sheikh Daudi Ngariba kwa hitimisho hilo. Mtazamaji, na fahamu kuna mengi umeweza kuyachota hapa kwa haya ambayo yamezungumzwa siku ya leo. Hatuna la ziada, shukurani zisizo kiasi wala basi zirudi kwa timu nzima ya Kishki TV ambapo alisimama imara kabisa Yasin Buko pamoja na Ukti Asia. Kwa niaba ya Sheikh Daudi Ngariba, mimi naitwa Mwana wa Maalim Mashi. Napenda wote kwa ajili ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muwe na siku njema.
Alaikum.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.